Hili la kukaa tu mwanamke kama mwanamke na kusubiria mwanaume, sasa hivi kwa wanawake tunapoelekea katika ukingoni mwa siku ya kilele cha siku ya mwanamke duniani, mimi kwa kweli nawashauri kwamba wanawake wasikae tu na kubweteka. Mwanamke kuna mambo mengi ya kufanya. Mwanamke ni mtu ambaye ana ufikiri mkubwa kuliko mwanaume. Kwa hiyo mimi ninawashauri wanawake wenzangu kwamba tusikae tu, tujishughulishe, tuwaze vitu mbalimbali. Kuna biashara ambayo mtu anaweza akachukua biashara ya kuuza na akaanza kutembeza. Kuna sabuni, biashara nyingi tu, kuna nguo za ndani, unapitisha unapitisha, alafu baada ya juma moja unaenda unachukua hela yako. Hiyo yote inakukeep busy. Mwanamke unapokuwa busy ndio unapokuwa mama bora. Lakini mwanamke wa kuomba, wewe unakuwa umejaa stress wakati wowote ule, na huwezi kujua kwamba mwanaume kweli kaenda kakosa. Hata akikwambia leo sijapata, chukua hiyo, utakuwa unalalamika kwa sababu haikizi. Lakini kama una shughuli yako unayoweza kuifanya, haiwezi ikakupa shida. Baba ameacha hela kidogo, unachukua ya kwako unaongezea kwa sababu una kazi zako. Baba amekwama, unaweza ukamsaidia baba, chukua hii hapa baba, uendelee. Sasa mimi ninawasihi wanawake wenzangu, tuchangamke, tumuunge mkono mama yetu, rais wetu kipenzi, mama shujaa. Tuige mfano wake, ni mama lakini ameweza kuongoza nchi. Tutashindwaje wanawake? Kwa hiyo mimi nawaasa kwamba wanawake wote tuchangamkie fursa, kusubiria kodi ya meza. Mimi nawaasa wazazi wasisite kuleta watoto wao, hususan katika hiki kituo. Unajua hiki kituo tunachukua watoto hadi wa mzazi yule ambaye ana uwezo wa chini. Tunawaasa walete watoto kwa sababu mtoto anapokuja katika hiki kituo kwanza anachangamka. Tumejifunza malezi ya awali na uchangamshi wa awali wa mtoto. Kwa hiyo mtoto anapofika hapa, mtoto anachangamka, anapata mazoea ya wengine. Kuna vitoto vingine vinakuja hapa haviwezi hata kula, mzazi analisha, lakini mtoto anapokuja hapa anajua kushika kijiko mwenyewe, anajua kushika kikombe cha uji, mtoto anakunywa mwenyewe. Kwa hiyo mimi nawaza kwamba wazazi wote ambao wana watoto wasisite. Na sisi pia tunachukua watoto wa aina zote. Kuna watu wenye uwezo tofauti tofauti, lakini bado tunaongea na mzazi. Tunapoongea na yule mzazi anatuambia kipato chake yeye kikoje, tunaendana na kipato cha yule mzazi. Serikali ituone watu wenye ulemavu pale kila sehemu inapopanga kuwa na maeneo ya biashara, hususan soko kuu, maeneo ya stendi, watu wenye ulemavu wafanyeje? Wawepo pale. Ninaomba viongozi mbalimbali wa serikalini na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu atakapokuwa anakuja kutembelea ziara yoyote ile itakayotokea ya Mwanza, ninamkaribisha katika kituo cha Wank Daycare aje akione, na wadau wengine nawakaribisha wafike hapa waje waone. Mtu akiguswa atanisaidia tu ili niweze kukidhi ndoto zangu.
Kwa majina naitwa Madam Selagwa Paul, ni mwalimu na mlezi pia katika kituo cha kulelea watoto Wank Daycare. Baada ya kusikia na kugundua kwamba hapa kuna kituo kimefunguliwa, baada ya kugundua kwamba kuna kituo kimefunguliwa hapa, nilichangamkia fursa, nikatuma maombi yakakubaliwa, nikaanza kufanya kazi hapa kulea na kufundisha watoto wa PP1 na pamoja na PP2 ambao ni msingi mzuri sana kwa mtoto anayeenda kuanza darasa la kwanza, kuanza elimu yake ya msingi. Na nimkaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu Rais wetu mpendwa, Rais Samia Suluhu Hassan, anapokuja kwenye ziara zake Mwanza, asisite kukaribia katika kituo chetu, aangalie mambo tunayoyafanya, lakini pia aangalie huduma tunazozitoa kwa watoto, maana ndo taifa letu lijalo. Tunatoa huduma, kwa hiyo kupitia kwake yeye kufika hapa atatuunga mkono, lakini pia kuna mengi atajifunza kupitia sisi.
Kwa majina naitwa Mariam Bigambo, ni mkurugenzi pia. Mama Wank Daycare ni mkurugenzi mwenzangu, tunafanya naye kazi. Ni mama ambaye anajituma sana katika kazi.
Yaani ni mama shupavu, ni mama mwelewa, pia anahitaji ushauri. Hivyo basi, nilikuwa ninaomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atakapofika Mwanza katika ziara, tunakuomba mama ufike katika kituo hichi cha WANK Daycare uone kazi anazozifanya huyu mama. Ukweli mama, tunakupenda na tunakuunga mkono katika sekta nzima ya elimu. Sisi kama wakurugenzi tuko pamoja na wewe.